Yalifanyika katika miaka 24 ya Mwalimu. Sasa huyu ambaye ameyafanya haya anastahili kuongezewa miaka 5 mingine? Niambieni wa Tanzania, anastahili? Angalieni tulivyo na shida leo za kiuchumi. Kila mahali tunalia njaa, kila mahali hakuna pesa, kila mahali watu ni shida, kwa sababu ukitengeneza pesa kidogo wanakunyang'anya, na wananyang'anya kwa mabavu, wanatumia migambo na mapolisi, wanatumia waendesha mashtaka kufungulia watu kesi za uongo, kesi za hujumu uchumi, mara utakatishaji fedha, mradi tu wanataka kunyang'anya hela yako. Wafanyabiashara wetu kila mahali wameumizwa, uchumi umeanguka, biashara hakuna kwa miaka 5 ya Magufuli. Niambieni, nataka kuendelea na haya tena? Ndio maana tunazungumza, ndio maana ilani yetu inasema uhuru, haki, maendeleo ya watu. Sawa sawa. Magufuli, Nyerere alikuwa rais miaka 24, Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10. Magufuli hakumaliza miaka 5 akajenga uwanja wa ndege wenye hadhi ya kimataifa kijijini kwake, shambani kwake, shambani kwake, ili ikifika Christmas au Pasaka aende kwa ndege ya serikali. Nyerere aliwahi kufanya hayo? Mwinyi alifanya hayo? Mkapa alifanya hayo? Kikwete alifanya hayo? Wao hawakuwa marais. Sasa huyu ambaye anajipendelea kiasi hiki, ambaye anapendelea nyumbani kwao kiasi hiki, na mtu yako mengi tu ya Chato na mpaka na hifadhi ya taifa amepeleka kijijini kwao. Huyu ndio anayestahili kuongezewa miaka 5 wa Tanzania? Anastahili? Anasema yeye ni mcha Mungu sana. Ukiona kwenye mikutano yake anavyojifanya mnyenyekevu. Sasa kwa vile ni mnyenyekevu, ni mtu wa dini, atuambie kwa nini mashehe wako gerezani hapa Mbeya? Kwa nini mashehe wa Kiislamu wamefungwa hapa Mbeya, wamefungwa Arusha zaidi ya 70, wako magerezani kila mahali Dar es Salaam? Kwa nini kama yeye ni mnyenyekevu kwa Mungu, kwa nini anatesa viongozi wa Kiislamu? Kwa nini? Tuambizane ukweli, tuambieni. Yeye si mcha Mungu? Atuambie basi kwa nini amemnyang'anya Askofu Kakobe passport mpaka leo? Baada ya Askofu Kakobe kusema nchi hii ni ya vyama vingi, Rais Magufuli unakosea, akaambiwa leta cheti cha kuzaliwa cha babu yako na bibi yako na cha kwako mwenyewe na baba yako. Utadhani yeye mwenyewe ana cheti cha kuzaliwa, hana. Nasema uongo? Yeye anaweza kutoa cheti cha kuzaliwa cha baba yake au cha mama yake? Kwa nini anatesa viongozi wa kidini wakisema tu anaambia leta cheti cha kuzaliwa cha babu yako? Yeye wakati mwenyewe hana cheti cha kuzaliwa, baba yake hana, mama yake hana. Kwa nini anatesa viongozi wetu wa kidini? Na sio Kakobe tu, Askofu Niwemugizi wa jimbo kuu la Ngara Rulenge kanyang'anywa passport kwa sababu kasema rais unakosea ukisema hatuhitaji katiba mpya. Na wanasema Magufuli ni Mkatoliki. Askofu Niwemugizi alikuwa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kanyang'anywa passport. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Padre Raymond Saba Kanyang'anywa passport, anaambiwa athibitishe uraia wake kwa sababu ni mtu wa Kigoma, alete cheti cha babu na babu na babu cha kuzaliwa, atuambie aliyomfanya Gwajima mpaka akaunga mkono Juhudi. Hamjasikia Gwajima amefungwa, kafunguliwa mashtaka lukuki. Kakobe akaambiwa tutakufilisi na TRA, naye kaunga mkono Juhudi. Huyu ndio wa kuongezewa miaka 5. Mbeya mnasemaje? Nani? Nani? Tuelezane ukweli tu. Nani kati ya wote waliomtangulia aliwahi kunyanyasa viongozi wa kidini namna hii? Nani? Miaka 24 ya Nyerere mlisikia hayo? Miaka 10 ya Mwinyi mliyasikia? 10 ya Mkapa mliyasikia? 10 ya Kikwete mliyasikia? Sasa huyu mcha Mungu huyu anastahili miaka 5? Nimesema hastahili siku moja zaidi baada ya tarehe 28 Oktoba. Ameharibu uchumi wetu. Ameharibu uchumi wetu. Ndugu zangu, ni hivi, mnaambiwa hivi, tumenunua ndege kwa hela zetu, au sio? Si amesema tunajenga Stiegler's Gorge kwa hela zetu, au sio? Si ndivyo anavyosema? Tunajenga reli Standard Gauge kwa hela zetu, si ndivyo anavyosema? Sasa kama hiyo ni kweli, kwa nini deni la taifa la nje limeongezeka katika miaka yake 5 mpaka kufikia shilingi za Tanzania zaidi ya trilioni 40? Wakati Kikwete anaondoka, deni letu la nje lilikuwa shilingi trilioni 20. Limeongezeka mara mbili katika miaka 5 ya Magufuli. Kwa sababu gani? Wakati yote haya tunayoambiwa yanafanywa na hela zetu. Hii deni limetokea wapi? Ndio maana hasemi miradi yake yote ukiuliza ni shilingi ngapi, huwezi ukapata jibu. Ukiambiwa hizo pesa zimetoka wapi, onyesha makaratasi, huwezi ukapata jibu. Mnanipata? Biashara yote imehamia Ikulu. Sasa Ikulu ndio inaamua kila kitu. Akiamua kujenga Chato, Ikulu. Chochote kinachofanyika nchini sasa ni Ikulu. Hakuna kiongozi wetu mwingine yeyote aliyemtangulia ambaye amevuruga utaratibu wetu wa serikali kama alivyofanya Magufuli. Nyie watu wa Mbeya, kuna wafanyakazi hapa, au sio? Wafanyakazi wa serikali na wa binafsi, au sio? Sheria ya Tanzania inasema kila mfanyakazi, awe wa serikali au wa sekta binafsi, ana haki ya kuongezewa mshahara kila mwaka kulingana na ughali wa maisha. Leo hii Rais Magufuli leo akiwa Musoma amesema hivi, hawezi kuongeza mshahara wakati bei za vitu vingine vyote vinaongezeka. Maana yake anataka kuaminisha hivi, kwa miaka 5 hajaongeza mishahara ya wafanyakazi ili kuzuia ongezeko la bei. Sasa wananchi wa Mbeya, naombeni mniambie, sukari ya sasa na ya mwaka 2015 bei ni ile ile? Mchele mnaonunua leo na mliokuwa mnanunua miaka 5 iliyopita bei bado ni ile ile? Na nguo je? Na bei ya maji je? Na ya umeme? Na ya simu? Na ya nguo? Niambieni, mambo yote ambayo mnanunua leo yana bei ndogo zaidi leo kuliko ilivyokuwa miaka 5 iliyopita? Si hapana. Hawajaongeza mishahara, lakini bei za kila jambo zimepanda. Au nakosea? Hajaongeza sio kwa sababu ya kupunguza bei, hajaongeza kwa sababu kama alivyosema hadharani, Miaka miwili mitatu iliyopita haongezi mishahara kwa sababu anajenga reli. Yaani wafanyakazi hamjaongezewa mishahara miaka 5 kwa sababu ya standard gauge. Sawa sawa. Sasa Mwalimu Nyerere alijenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kapirimposhi. Aliacha kuongeza mishahara. Mwinyi alijenga barabara, Mkapa alijenga barabara, Kikwete alijenga barabara, aliacha kuongeza mishahara ya wafanyakazi.